Jeshi la Polisi limesema litaendelea kushirikisha jamii katika kupambana na uhalifu katika maeneo mbalimbali hapa nchini, huku likipongeza wadau wenye mapenzi mema na jeshi hilo kwa ushirikiano wanaonesha katika mapambano dhidi ya uhalifu. Hayo yamesemwa Agosti 10, 2023 Wilaya ya Korogwe Mkoani Tanga na mkuu wa Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam DPA, kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Dr. Lazaro Mambosasa, wakati alipotembelea viwanja vya mafunzo na mbinu za medani za kivita eneo la Mkomazi Mkoani Tanga. Mambosasa amewapongeza Islamic Help kwa mfano mzuri walioonesha wa kuchimba kisima katika viwanja hivyo vilivyopo eneo la Mkomazi, ambapo amewaomba wananchi kuendelea kuiga mfano mzuri uliooneshwa na Islamic Help.
Mwaka 2021 tulipita hapa tukafanya mafunzo, lakini tulipata shida kubwa kwa sababu kulikuwa kuna maji. Kwa kujua changamoto hii na sasa hivi nakaribia kuwaleta wengine hapa, tuliwapata wadau wakiongozwa na ndugu yangu ambaye ni balozi wa maji mkoa wa Tanga, ndugu Habib na timu yake. Wamefika kuungana nasi kufanya utafiti, lakini wameshajitolea, ndio maana mitambo iko hapa. Wameshajitolea kwa ajili ya kuyatafuta maji, kuyachimba maji na kuweka mfumo wa maji ili yawe katika hali ya kutumika. Kwa hiyo kwa niaba ya Afande Inspector General wa Polisi, Afande Camillus Mongoso Wambura, natoa shukrani sana kwa Islamic Help, lakini na wadau mbalimbali ambao wameungana nao kwa jambo hili ambalo ni la kiutu sana na lenye thamani kubwa kwa jeshi la polisi. Ninatambua kwa Mheshimiwa Waziri ambaye ana dhamana ya kuendesha shughuli za Wizara ya Maji ameshatoa maelekezo. Mheshimiwa Aweso ametoa maelekezo na wahusika wameshafika kufanya utafiti wa kutafuta maji katika maeneo haya.
Kwa upande wake, balozi wa maji kutoka Tanga Habibu Mbota amesema wanaendelea na uchimbaji wa kisima hicho ambacho tayari kimeonyesha dira ya upatikanaji wa maji hayo, ambapo wameahidi siku chache zijazo watayafikia maji hayo ambayo yatatumiwa na askari wa kozi ya uofisa na mkaguzi msaidizi ambao ni zaidi ya 1000 katika kambi hiyo ya mafunzo ya medani za kivita Mkomazi.
Tuko hapa baada ya kupokea maombi ya ndugu zetu wa Jeshi la Polisi Tanzania kupitia IGP, lakini vile vile chini ya usimamizi wa mkuu wa chuo ndugu yetu Lazaro Mambosasa. Lengo na mazumuni la sisi kuja hapa kama wadau wa maendeleo, kwanza ni kupongeza ushirikiano mwema wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kushirikiana na wadau wa maendeleo walioko ndani ya nchi na walioko nje ya nchi. Leo hii Islamic Help ni taasisi iliyoko ndani ya Tanzania, lakini imefanikiwa kuleta wadau kutoka nchi ya Kuwait ambao wameamua kufadhili mradi wa kisima kirefu. Tumefanya survey kwa kushirikiana na viongozi wenye zamana, tukapata eneo hili ndilo ambalo linaonekana kuwa na chanzo cha maji, na maana kuna resources hapa ambazo zinatusaidia sisi kuweza kubaini upatikanaji wa maji.
Naye Rashid Juma, mkazi wa Mkomazi, ameshukuru uwepo wa jeshi la polisi katika eneo la Mkundi Mbaro Mkomazi, ambapo wamesema kwa kuchimbwa kisima hicho kitakuwa msaada mkubwa kwao.
Pekee nashukuru kwa Jeshi la Polisi kuwa katika eneo hili, limetusaidia kupata huduma ya maji katika eneo hili. Tusaidia sisi jamii ya kijiji cha Mkundi ya Mbaru, na pia mradi huu tunashukuru kufika karibu katika eneo hili.
Mimi ni Martin Mhina.